Sababu ya siku ya leo tunakuja mbele za uso wako kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa afya hii, asante Baba kwa uzima huu, maana ni upendeleo. Hata sasa tuko mbele za uso wako Baba, tumekufuata wewe, tuone uso wako ili Baba ututamke kwa kila jambo. Mungu Roho Mtakatifu anayesilimu, wewe ni mwalimu wetu, wewe ni kiongozi wetu, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba sasa Baba, yaliyoandaliwa na Mungu Yehova ukatupe tafsiri yake, ukawe pamoja nasi asubuhi, na tunaomba Baba kwa namna ya rohoni, Mungu Roho Mtakatifu tawala eneo hili kwa namna ya rohoni. Tunaalika jeshi la malaika watakatifu wakajieneze eneo hili kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Leo nimetuma jambo moja ambalo inabidi tu niliseme asubuhi hii. Ninaomba sana unisikilize na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu Mungu ametusaidia, tumeumbwa kwa mfano wake, na yeye anasema anampenda mwanadamu. Aliamua kumtuma Yesu kuja duniani ili huyu mwanadamu anayempenda awe na kibali mbele zake, awe na kibali mbele za macho yake. Lakini nimekuja kugundua kwamba sisi wanadamu hatujalijua jambo moja ambalo linatuletea matatizo. Na jambo hili ni kwamba siku moja nilisema kwamba sisi wanadamu, ukiangalia nywele zimeumbwa ni nyingi, ukiangalia macho, macho nayo ni mawili, ukiangalia mikono ni miwili, ukiangalia miguu ni miwili, lakini kinywa chako ni kimoja tu. Lakini kinywa kinatenda kazi kuliko macho yako, lakini kinywa chako kinatenda kazi kuliko miguu yako. Kuna tatizo gani kwenye kinywa? Nimekuja kugundua mauti zote zinazotupata, magonjwa yanayotupata ni vinywa vyetu. Biblia inasema neno la Mungu halidondoki bure. Linapokuja neno la Mungu lazima litimize mapenzi ya Mungu. Neno lako na wewe unapoliachia, kama halitakwenda kutimiza uliyoyasema, linakurudia wewe, linatimiza kwako. Naomba uwe makini sana. Na ninaomba usajili kwenye ufahamu wako jambo hilo. Mtu uliyeokoka, mtu unayempenda Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema uwe na kiasi. Ninajua huwa mnanyamaza sana unapoguswa, lakini mpigie Yesu makofi kwanza. Mimi nimeshangaa sana kwamba ulimi wako kama hautanena uovu, kama hautanena mabaya, ukanyamaza ukawa na kiasi, kuna mambo mengi ambayo hutayapata yaliyo mabaya. Ulimi unakupeleka kwenye mauti, ulimi unakupeleka kutenda dhambi. Biblia inasema, kaangalie kakiberiti ni kadogo sana, kakiberiti ni kadogo, lakini kana njiti moja, ukikawasha kanawasha pori zima. Hata Dar es Salaam nzima inaweza ikaungua kwa sababu ya kakiberiti unapokadharau kana njiti moja. Na ulimi hivyo hivyo kwenye mwili wa mwanadamu, anapouwasha huu mwili unawashwa na hako kaulimi, unaingizwa kwenye dhambi na hako kaulimi, kwa sababu neno unalolitamka lazima Na ndio maana Biblia inasema jambo moja tu, Biblia kwamba ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa mauti, kuna kitu kinaitwa uharibifu. Havitendi kazi mpaka vikusikie umeongea. Kwa maana hiyo, kuna mambo mengine yanatendwa kwenye maisha yako ni kwa sababu umesema na wale wanatekeleza. Umetengwa kwa nini? Kwa ulimi wako. Ulimi unalinganishwa kwenye Biblia, unalinganishwa na usukani wa mashua. Kale kama mashua, ni mashua ni kubwa sana, lakini linaongozwa na kausukani kadogo, kanageuza anapotaka kale ka usukani. Watu wengi, Mungu ananena na wewe, anasema uwe na kiasi kwenye ulimi, kwa sababu unayoyasema, neno la Mungu halidondoki bure, na neno la mwanadamu nalo halidondoki bure. Unalolisema lazima likurudie na lazima litimize mapenzi ya mwanadamu. Umeumbwa kama Mungu. Tumpigie Yesu makofi. Hebu twende, mauti na uharibifu vimekusikia. Mauti na uharibifu vimekusikia. Sijui imeandikwa wapi, maana tumesoma mwaka mzima. Mauti na uzima vimekusikia. Imeandikwa wapi? Sio 22 22 bana. Kuna 28 22. Imeandikwa wapi? Hebu toa sauti, imeandikwa wapi?
28:22.
Wengine wanasema 28 22, unatakiwa useme Ayubu 28 22.
Ayubu 28:22.
Naomba twende wote Ayubu 28 22. Ayubu, nataka maneno yawe nakaa moyoni mwako, maana yakikaa moyoni mwako unakuwa na ulinzi. Ayubu 28 mstari wa 22. Ninaomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende.
Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zako kwa masikio yetu.
Ehe. Kwa maana hiyo, kumbe uharibifu na mauti huwa vinasikia unachokisema na vinatekeleza. Kwa hiyo ukiona laana yoyote imekuijia, kuna mtu ameitamka. Unapotamkiwa neno lolote usilidharau. Ukitamkiwa na bosi wako, wewe tutakufukuza kazi kwa sababu tunaona mwenendo wako sio mzuri, usiseme bosi naye huwa anasema tu. Lifute lile neno, sema Baba, katika jina la Yesu nalikataa lile neno alilotamka bosi, nalifuta kwa damu ya Yesu lisinipate. Kwa sababu kuna uharibifu na mauti, wamesikia na wao ndio wanalitendea kazi, sio wewe. Huyu hatasoma shule huyu, namuona yuko waruwaru sana. Wewe unasema huwa anasema tu sasa ataniona. Lile neno halidondoki bure. Kuna watu wanalibeba mauti na uharibifu, wanalitekeleza jinsi lilivyotamkwa, litakupata tu. Shetani ameweka moyo wa kupuuzia jambo. Rafiki, watu wanamsema sana, sijui kama atafika mbali. Neno ni sumu. Unaposikia kwa masikio yako, ni Mungu amekupa kibali usikie, yafute, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu yale maneno. Ni roho, yamesindikizwa na roho. Mashetani wapo wasimamizi, wanasimamia yale maneno mpaka yatimie.
Usipuuzie unaposikia neno lolote lililo kinyume na mapenzi yako. Usipuuzie unaposikia neno lolote ulilolisikia linatamkwa, lakini lina uharibifu ndani yake. Kuna watekelezaji, halidondoki bure. Nilikuwa naomba twende Yakobo 3 na mstari wa 2 mpaka wa 5. Yakobo 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Ninaomba nitasoma kwa jina la Yesu. Yakobo 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Imeandikwa, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Hebu rudia, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni nani? Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. 3. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Namba 4. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, za geuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Namba 5 mwisho. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo huwashavyo msitu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kidogo mpaka 8. 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimi nao ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndo utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. 7. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufungwa na mwanadamu. Vimekwisha kufugwa na mwanadamu. Namba 8. Bali ulimi hakuna awezaye kufanyaje? Kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo nini? Umejaa sumu iletayo nini? Kuna mauti zingine umezipata kutoka kwenye ulimi. Ulimi wako ni hatari. Ulimi wako unaharibu. Ulimi wako unakupa umaskini. Ulimi wako umesababisha kufukuzwa kazi. Ulimi wako umesababisha kuchukiwa. Ulimi wako umesababisha umaskini ulio nao. Ndugu zangu, Mungu anapoleta neno anaongea na watoto wake, na anaposema anamaanisha. Watu wengi, wewe kama ukikuta mwehu amevaa nguo vizuri amekaa, hutaweza kujua kama huyu ni mwehu. Yaani ukikuta amevaa nguo vizuri alafu amekaa, huwezi kujua mpaka huyu ni mwehu. Lakini subiri aongee, subiri aongee, utajua huyu ana akili kweli kwa maneno haya anayoongea, utamjua. Siku moja dada mmoja akaja akaniambia, mchungaji, nasikitika sana. Nilipata mchumba wa kwanza, alikaa mwezi mmoja akaondoka.
Nimepata tena mchumba wa pili, afadhali sasa yule wa kwanza. Huyu amekaa wiki akaondoka. Nikamuuliza, kwani wewe tatizo ni nini? Mimi sina tatizo lolote, mimi naona tu wanasepa. Sijui ndo lugha gani hiyo? Kusepa ni nini? Mimi ilibidi tu ninyamaze kama ninajua maana, maana sikulielewa neno kusepa. Basi kabla sijamjibu nimenyamaza na nawaza lile neno kusepa. Hata wakiondoka watakuja tu. Watakuja tu. Sasa wewe umeongea. Unajua, ninaomba nikwambie, unapoongea kwenye kinywa chako uwe na yani uwe na, ukiulizwa, nimesema sana hili neno, unaitwa nani? Umeulizwa swali moja, jibu mimi naitwa John Kidana, nyamaza. Kwa sababu umeulizwa swali moja. Kuna watu mnakwenda kwenye interview unaulizwa tu unaitwa nani? Naitwa John Kidana, unajua nakaa pale kona ya Bwiru, nakaa pale Manzese, nakaa pale. Hujaulizwa yote hayo, jibu swali uliloulizwa. Huyu dada nimekwambia na leo narudia, akaitwa mlimani pale Mlimani City, akaambiwa na huyu bwana, endelea kula chochote tu, agiza chochote. Akauza chipsi, akaagiza na nusu kuku, akaendelea kula. Jamaa amefika pale kamwambia na mimi nataka kwanza ninywe chai, na agiza chai mara moja. Sasa imeagizwa chai inakuja, huyu bwana akaanza kuongea na huyu dada, habari ya kwako? Salama, nimefurahi leo umetekeleza wito, tumeonana. Hivi huwa unakaa wapi? Mimi nakaa Tegeta, nakaa na shangazi. Shangazi yangu bwana anateswa sana na mjomba, nachukia sana. Yaani ningekuwa mimi ndo shangazi ningemwagia mjomba maji ya moto. Hivi kweli hata kama mimi ni mento nitakaa na wewe pale? Sisi wakina dada tunaongea maneno ambayo hatujaambiwa uongee. Yaani wewe ukitaka kuupeleleza mji wa Dar es Salaam, ukitaka upeleleze mji wa Dodoma, nenda tu kwa wale wakina dada wowote, muite dada mmoja, anza kuongea naye, kila kitu utakipata. Yaani anaongea maneno ambayo mpaka unasema ni nini? Mbona mimi nimeuliza swali moja, unakaa wapi? Ulikuwa unatakiwa kujibu nakaa Tegeta. Basi sijakuuliza shangazi yako nani yako, yote hayo ya nini? Hebu mwambie jirani yako uwe na kiasi kwenye kinywa chako. Jibu swali uliloulizwa, usiongezee. Mbona jina lako halina nyongeza? Mpigie Yesu makofi. Kinywa chako kimekuangusha wewe dada, ndio maana mpaka leo haujaolewa. Kinywa. Yaani mimi nachukia sana, nachukia sana kwa sababu yani dada yangu ameolewa, mawifi anamsema, ningekuwa ni mimi nisingeenda hata kwa mawifi. Kumbe huyu unayeongea naye amelelewa na wifi. Ninaomba nikwambie, pokea maarifa mtu uliyeokoka kwa jina la Yesu. Maneno yako yawe kiasi kwa jina la Yesu. Uwe makini na mtu unayeongea naye kwa damu ya Yesu. Sio kwa kina dada tu. Interview nyingi tumeanguka ni kwa sababu ya kutojibu ulichoulizwa, unaongeza na maneno mengine. Tumeambiwa ulimi ni moto. Ulimi ni moto, unaharibu. Ulimi ni moto, unaleta dhambi. Na ulimi ni moto, unaleta mauti.
Mauti inapatikana kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ulimi wako unatamka uovu, kama ulimi wako unatukana, kama ulimi wako unatamka mambo magumu, hebu waza, umetamka maneno magumu, umetukana asubuhi nini, sasa hivi unataka umwombe Mungu akubariki kwenye ulimi huo huo, inawezekana? Hebu yani kawaida tu, hebu waza, nimetukana, nimesema maneno mabaya, nime nini, sasa nimekuja, hey Baba, naomba unibariki Baba, naomba unisaidie. Ulimi ule ule, sielewi. Hebu tusome 9 mpaka 10 inasemaje? 9 mpaka 10 inasemaje? 9 mpaka 10 inasema hivi: kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. 10. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Hebu mwambie jirani yako, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Leo uliyesikia neno hili, ninaomba Mungu akubariki sana. Tumpigie Yesu makofi. Kuanzia leo tutaomba nusu saa sahihi, na kwa mchana tutaomba dakika 45. Natoa tangazo, kama hutaweza kimbia mapema Mama Ngimbwa, dakika 45 tutakuwa tumesimama dakika 45. Mungu ananiambia kila jambo ni kufanya kwa bidii. Shida inayotokea, tumekuwa watu wa tayari hapa hakuna neno. Mungu anasema uwe na bidii ili nije kwako. Bila bidii haiwezekani. Mbona unaamka saa 10 kwa ajili ya mtoto wako asome shule, unafanya bidii, unamwandaa mpaka saa 12 anakuwa yuko shule? Kwa nini kwa Bwana huna bidii? Hebu waza, huyu mtoto yuko darasa la kwanza, unaamka saa 9, unaamka saa 9:30 unamwandaa. Saa 11, saa 12 unasubiri usafiri wake, anakwenda. Tuonyeshe bidii kwa Mungu. Anasema anataka kuteta na sisi. Tumpigie Yesu makofi. Sasa leo ni siku ya kufuta maneno yote ulionenewa, ulioyanena wewe. Hebu leo tutoke kwenye hiyo laana, na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, nimesikia neno lako, maana Baba umesema ulimi ni moto ule unaoleta ulimwengu uovu. Kuanzia leo, kwa namna ya rohoni, ulimi ule ule umewekwa kwenye maisha yangu na kwenye viungo vyangu. Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, ninakwenda mbele za uso wako. Kuna maneno mabaya yanatimia, yanaendelea kutimia, yamekuwa balaa, yamekuwa mikosi kwenye maisha yangu. Kwa namna ya rohoni Baba, ninaomba leo kwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu na kwenda kuyafuta kwa jina la Yesu. Ninakuomba Yesu Kristo, nisaidie. Nilikuwa naomba uliye na uwezo wa kusimama, simama. Sema: katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, naomba unisamehe.
Haya maneno yanayoniletea balaa na mikosi, haya maneno yanayokwamisha maisha yangu, ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba Baba, kwa jina la Yesu, matendo yangu ni mabaya, nisamehe Baba, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niko mbele za uso wako kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba toba. Baba, imeandikwa ya kwamba njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninayo mizigo ya maneno, nimenena vibaya kwa kinywa changu. Leo naomba Baba, kinywa changu, maneno yoyote yaliyonirudia, yanayonipa balaa, yanayonipa mikosi, leo nayafuta. Naongea na kinywa changu, hebu ongea na kinywa chako, yafute maneno yoyote unayoyakumbuka uliowahi kuyatamka. Ongea na kinywa chako kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Baba, nimenena maneno mabaya, leo nayafuta kwa jina la Yesu. Nimenena maneno mabaya yananirudia Baba, yafute, yafute, yafute. Fanya vita, fanya vita mwenyewe. Nayafuta haya maneno kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Maneno, niko kwenye maneno niliyoyatamka mwenyewe, niko kwenye maneno niliyoyatamka mwenyewe, leo nayafuta kwa jina la Yesu. Maneno mabaya niliyoyatamka leo, iko damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni nayafuta. Nilitamka Baba, mimi mwenyewe sitaolewa, leo nayafuta hayo maneno. Nilitamka mwenyewe sitafanya kazi, leo nayafuta hayo maneno. Nilitamka mwenyewe Baba ya kwamba nitakuwa kama nilivyo, leo nayafuta maneno yote yanayonifuatilia kwa namna ya rohoni. Natamka, niliyatamka mwenyewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nayafuta maneno mabaya niliyoyatamka kwa namna ya rohoni, leo nayafuta. Nayakataa maneno, maana nilikiri nikasema nitakuwa wa hivi hivi. Nilijinenea mabaya, nilijinenea uovu kwa namna ya rohoni. Maneno yoyote niliyojinenea nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Nayafuta maneno niliyojinenea ya kukosa kazi, nayafuta maneno niliyojinenea ya kwamba ndoa yangu itavunjika, nayafuta maneno niliyojinenea ya kwamba sitaweza biashara, nayafuta maneno niliyojinenea sitaajiriwa. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu, leo nayafuta kwa jina la Yesu, leo nayafuta maneno niliyoyatamka kwa jina la Yesu. Amen, amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Zawadi gani mimi nita Ya siku ya leo tunaomba Baba kuja mbele za uso wako. Ninalialika jeshi la malaika wajieneze mahali hapa kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wakaseme na kila mmoja. Kila roho za uharibifu, kila roho za mifuniko, wewe roho ya usingizi, mjumbe wa usingizi, si eneo lako, rudi na njia uliyokuja nayo. Ninakuapisha kwa damu ya Yesu, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, eneo hili naliwasha moto kwa namna ya rohoni, eneo hili naliwasha moto kwa namna ya rohoni. Tunakusihi Mungu Roho Mtakatifu, utamalakiwe pamoja nasi kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Jisikie uko nyumbani. Ninaomba dakika moja kwa ajili ya walio njiani. Baba, asante, nawaona watu wako njiani. Ninaomba kwa namna ya rohoni kuwatuma malaika wafungue milango, wafungue njia, na watu hao waliozuiliwa, Baba, milango iwe wazi, waweze kufika kwa namna ya rohoni. Ninaagiza moto kila njia ya kaskazini, njia ya kusini, njia ya magharibi na njia ya mashariki. Ninasema asante Baba, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunawapenda wageni. We ukiwa mgeni uliyefika leo, hebu nyosha mkono wako, Mungu akubariki. Nyosha mkono, tunahitaji uwepo. Baba karibu, dada karibu, dada karibu, mama karibu, na Mungu akubariki. Tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi yako sijayaona kwa sababu hivi kweli umepokea mgeni. Amena. Siku moja nikasema kila mmoja ajaribu kukaribisha mgeni apate baraka. Nitakwambia baadaye, na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi kwa nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Hebu ongeza makofi tena. Wanaotaka kutoka kwenye ibada hutawaona. Ninaomba ukae kwenye ibada kwa namna ya rohoni. Nasambaratisha kila madhabahu za ukoo. Wewe uliyetuma kama mjumbe, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia mali yake. Ninafanya vita ulimwengu wa roho. Natuma radi mliotuma jambo hili nikiling'oa kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hama! Ondoka, mwache akawe huru. Utakaa ibadani, utamaliza ibada. Nabomoa kila roho, nabomoa kila madhabahu, nabomoa kila nguvu za giza. Wakuachie ukae ibadani, wakuachie usikie neno la Mungu. Ninasambaratisha. Wewe roho nenda, wewe roho nenda, huna mamlaka. Achia ufahamu wake, achia moyo wake, nenda. Natamka, natamka kwa namna ya rohoni, kimbia, isikie sauti ya Bwana. La, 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 la. Salamu kwa mama, kwa baba, achia, achia. Umeagizwa ndio, umetumwa, nasema umeonekana, umeonekana, umeonekana. Mwache, mwache, mwache. Amani ya Bwana iwe kwako na Mungu akubariki. Simama kidogo na wewe umeshakuita.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ninaomba jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Niangalie, fungua macho, fungua macho tu. Fungua macho yako. Jitahidi, niangalie mimi. Fungua macho, jitahidi. Rudi ulikotoka.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Achia mali yake, nenda. Nenda vizuri. Sikia sauti ya Bwana. Achia.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Ninaomba uchukue Biblia yako twende moja kwa moja. Nikikuona umeonewa nitakuja kwako mara moja. Nitakuja sio muda mrefu. Kaa vizuri leo. Mungu akusaidie. Ninaomba twende moja kwa moja kwenye Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 3. Ninaomba msomaji uwe kidogo makini, maana leo ninataka kutengua kwa namna ya maono. Ninaomba sana, Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 3. Nisomee msomaji tafadhali.
Imeandikwa, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda. Sasa kuna wafalme watatu wakaungana, mataifa matatu, ili waende kufanya vita naye huyu mfalme. Sasa akawa anasema haya mataifa matatu, mimi ni mdhaifu namna hii, nitafanya nini? Akaamua kwenda mbele za Bwana kumwomba Bwana. Kwa mawazo ya kawaida, angekuwa mwingine akiwa mfalme angetengeneza jeshi ili liweze kupigana vita, lakini yeye alienda mbele za Bwana akamwomba Mungu, na alipomwomba Mungu ili afanye vita na jeshi. Yaani najaribu kuangalia huyu mfalme alikuwa wa namna gani, kwa sababu hivi leo ghafla wewe vita imekupata wewe, tuseme ghafla vita imekuja kwako, utakumbuka kumwomba Mungu kweli? Inategemea ni vita ya aina gani. Wengi tunakimbilia silaha, inategemea ni vita ya aina gani. Huyu mfalme alipoambiwa kuna mataifa matatu yanakuja kupigana na wewe, cha kwanza aliogopa, na namba mbili akaenda mbele za Bwana kumwomba. Hebu tusome hapo hapo, hebu endelea 4, nisomee 4 tafadhali.
Amen. Imeandikwa, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Endelea 5.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Hebu tumalizie 6.
Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni?
Akasema,
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako?
Ndio. Mimi kwa kweli niliposoma nikasema huyu mfalme alikuwa na ujasiri sana. Unaambiwa kuna mataifa matatu yanakuja kupigana na wewe, wewe badala ya kuandaa jeshi unaliambia taifa la Yuda kwamba tuingie kumwomba Bwana na kupiga magoti. Hebu leo hii ninaomba nikwambie jambo. Watu wengi tunategemea jambo likupate. Likupate kwanza ndio uweze kuchukua hatua. Huwezi kuchukua hatua kabla ya jambo kukupata. Na watu wengi sana, wengi sana. Tuko kanisani leo, lakini jambo linapokuja kwako, linapokupata jambo, unasahau mpaka maombi. Unasahau. Mfano leo tuambiwe nyumbani kwako kuna watu wamejipanga, wezi 10 wanakuja kuiba nyumbani kwako. Hautaomba hata kuomba. Cha kwanza utaangalia fedha umeweka wapi. Namba 2 utaanza kukimbia nyumba yako. Kuna watu walitangaziwa Dar es Salaam hapa kwamba kuna tsunami inakuja, watu walio karibu na bahari wakae mbali. Niliona watu walihama, wengine kwenye magari yao wakaenda maeneo mengine kukaa. Sasa tumpigie Yesu makofi. Kuna vitu vingine uliye mbele za Bwana, uliyekuja mbele ya Yesu Kristo, mwamini yeye, mtwike mizigo yako yote. Iko shida hapo. Yaani watu wengi hatumwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamwamini kwenye vinywa vyetu, lakini moyoni hayumo. Hayumo. Sijui kama unanielewa ninachoongea. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba leo nikwambie jambo.
Nitapita kidogo kwenye somo la wiki iliyopita. Ninataka kuna watu waweze kulipata. Amena, amena. Leo unasema umeokoka. Leo unasema unampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hatuendi kama huyu mfalme. Tutangulize maombi kabla ya jambo lolote. Hebu tumwangalie huyu mfalme. Hii Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15 na wa 16 na wa 17, alifanya nini?
Imeandikwa, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Ndiyo. Akasema, Ndiyo. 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 Sema vita si vya kwangu, bali ni vya Mungu. Leo natamka kwa namna ya rohoni, kila vita inayokuja kwangu, kila vita inayoniandama, natamka sio ya kwangu, bali ni ya Bwana. Bwana atapigana nao. Naomba tuendelee 16.
Amen. Kesho shukeni juu yao, tazameni, wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Endelea 17.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Amen.
Ni jambo lililo gumu sana. Hivi umeomba, unategemea maombi, wanakuja nchi tatu kupigana na wewe, ni maombi tu umemaliza na unamtegemea Bwana. Na kweli walishinda, Bwana alitenda, wakabeba nyara zao. Kwa nini nimekuletea hili andiko? Watu wengi sana, wengi hatumwamini Mungu kutoka moyoni. Lakini tatizo kubwa nimekuja kuliona ni kwamba wewe uliyekaa kwenye kiti leo umeokoka, unampenda Yesu, lakini ukijaribu kuangalia nyuma yako, mwangalie babu aliyepita alikuwa hajaokoka, mwangalie bibi aliyepita alikuwa hajaokoka, alikuwa anaamini waganga, alikuwa anaabudu wachawi nyuma yako. Kwa hiyo wewe uko karibu sana na nguvu za giza, ni wewe tu uliyetoka kwenye familia. Sasa watu wengi tunaongea kwenye vinywa vyetu kusema mimi nimeamua kutoka kwenye madhabahu ya ukoo ili niwe huru, lakini hujatoka kama inavyotakiwa. Umenena kwa kinywa chako tu, na bahati mbaya sana, labda ulikuwa unachangia kila mwaka, unapeleka fedha kwa ajili ya kikao cha nyumbani. Sasa umewambia mimi nimejitoa kwa maneno tu. Wiki iliyopita nikasema kuna watu wengi tumeingizwa kwa njia ya mikataba. Kuna watu wengi tumeingizwa kwa njia ya kanuni. Kuna kanuni waliofanya wakakuingiza. Kwa hiyo kutamka kwa kinywa tu mimi nimetoka haisaidii. Kuna namna ya kutoka kwenye hiyo madhabahu. Bila hivyo haujatoka, pamoja na kwamba unaingia kanisani. Na ndio maana nikasema watu wengi mambo yetu yanaharibika. Wewe unafanya biashara, biashara inaharibika. Wewe umeolewa, uko kwenye ndoa, ndoa inaharibika. Wewe upo kwenye kampuni, kampuni inalegalega. Ni kwa sababu kuna kanuni waliokuingiza kwenye hiyo madhabahu. Hujatoka kwa kusema nimetoka. Ili uweze kutoka, lazima ufate ile kanuni ambayo walikuingiza. Mchungaji, kanuni gani niweze kutoka? Nitatokaje? Mimi ninasimama leo ninahubiri neno, ni mjumbe tu nimetumwa. Nimetumwa na Yesu Kristo. Lakini hili neno unalisikia, wengi wanaliacha hapa.
Wengine akitoka nje analiacha. Ninaomba nikwambie leo, ninaomba na Mungu akusaidie sana. Mungu amenituma, anataka tutoke kwenye ardhi ya ukoo, anataka tutoke kwenye madhabahu za familia. Haujatoka kama wewe unavyowaza, bado umeshikiliwa kwa sababu haujafuata ile kanuni iliyokuingiza. Na bahati mbaya sana, kuna watu wengi tumejikuta tumeingizwa na ukoo bila kujua. Tumeingizwa na ukoo bila kujua. Unasema umetoka, lakini haujatoka. Ili ujue haujatoka, mambo yako yanaharibika, biashara haziendi, unachokikamata kinapotelea kwenye mikono yako, kwa sababu walioambiwa wakusimamie, walioambiwa wasimamie ukoo bado hawajatoka, unao. Mpigie Yesu makofi. Sema leo, wasimamizi wa ukoo, enyi mizimu ya ukoo wa baba, mimi nimewakataa, acheni maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achieni kazi ya mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achieni biashara yangu, achieni kampuni yangu, achieni ndoa yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna namna, yani kuna watu ni kweli unampenda Mungu, siku ya Jumapili unakuja kwa kawaida na neno unalisikia, lakini halikai ndani ya moyo wako, ukiondoka linabaki hapa. Na bahati mbaya, kwa sababu neno umelisikia, linaendelea kufanya kazi ndani yako, linaendelea sasa, kwa sababu hujatoka kule na huku unataka lile neno ulilolisikia linaendelea kuharibu vitu vyako. Narudia na uwe makini, neno umelisikia na hutaki kutoka uliko. Hili neno la Mungu ulilolisikia linaendelea kusambaratisha vile vitu unavyoviabudu, unavyovisamini, kwa sababu umelisikia. Na watu wengi tumefanyiwa hivyo kwamba neno nimelisikia, neno linaongelewa la Bwana, lakini bahati mbaya hili neno pamoja na kwamba nimelisikia, sina shida nalo, nina mambo yangu mengine, nimesikia kweli anasema, lakini hakuna neno. Tulisoma tukawaona wanawake ambao walikuwa ni wa mji fulani. Hebu naomba tusome wote kwa pamoja. Naomba tusogee kidogo, twende mbele kidogo, na Mungu atusaidie. Naomba twende mbele kidogo, twende mbele kidogo. Amina, amina. Tulisoma wote kwa pamoja, tulisoma wote kwa pamoja wiki iliyopita. Wangapi tulikuwepo wiki iliyopita? Hebu Mungu akusaidie. Tulisoma wapi kuhusu wanawake? Kama limekaa moyoni, niulize swali hilo. Tulisoma wapi? Yeremia ngapi?
44.
Tamka basi kwa sauti wasikie na wengine ambao hawakuwepo. Tulisoma nini?
Yeremia 44, 44.
Yeremia 40 na ngapi? Mstari wa ngapi?
Wa 15 mpaka
Ninaomba twende Yeremia 44 mstari wa 15. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Ndipo watu wote
Ehe.
wake zao waliwafukiza uvumba miungu mingine,
Zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ehe. Hebu turudie tena hapo 16. Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutalisikiliza. Ehe, 17.
Lakini
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, ehe, kumfukizia uvumba malkia wa na ku
wa mbinguni miminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na Wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu.
ehe, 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 ehe,
Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
ehe, ehe. Hebu tulia hapo. Tulikuwa na chakula tele. Amena, amena. Tulikuwa na chakula tele, wala hatukuona mabaya. Lakini kumbuka 16, neno lile walilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatulitaki. Ukisema hatulitaki, maana yake umefanya nini? Umelisikia. Ukisema hatutaki, lakini umefanyaje? Umelisikia. Sasa hao wanawake wao waliona kwamba mambo yanakwenda vibaya, wakaamua kwenda kwa waganga, wakaamua kwenda kwa wasoma nyota ili wakafukize uvumba. Huyu Mungu anayetajwa Malkia wa Mbingu, wengi wakisema Malkia wa Mbingu wanafikiri ni mbingu ya Mungu Baba. Hapana, kuna mbingu tatu, kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo huyu malkia hatujui alikuwa mbingu gani, lakini ni mungu wa kishetani huyu malkia wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamfukizia uvumba, wanafanikiwa. Neno walipolisikia, hebu twende sasa 18. Neno walipolisikia, pamoja na kwamba hawalitaki, kilitokea nini? Twende 18.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, tulipungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
Ehe, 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 ehe. Hebu inua uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni bahati mbaya sana wewe unayelisikia neno la Mungu na ukalipuuzia. Kwa kulisikia tu kuna vitu vingine vitaharibika kwa sababu umelisikia. Hilo neno halijaja bure, kuna mjumbe yuko nyuma ametumwa na hilo neno. Watu wengi tunalisikia neno la Mungu lakini hatutendi inavyotakiwa, na matokeo yake kuna vitu vinaharibika. Yaani toka nije kwenye wokovu, yaani naona biashara yangu imeharibika. Toka nije kwenye wokovu ninaona sifanikiwi tena. Ninaomba nikwambie leo na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna budi kuyaacha mambo mengine ya kwenda Bagamoyo. Hauna budi kuyaacha mambo mengine ya kwenda Morogoro kwa Kalingwana. Hauna budi kuyaacha mambo mengine ya kwenda Mtwara, kwenda Lindi. Kuna Gende kule inaitwa. Unapochanganya vitu na neno umelisikia, hauwezi kutoka. Mungu wetu ni wenye wivu. Kama umenielewa, nyosha mkono wako namna. Ni bahati mbaya sana unayekuja mbele za Bwana unalisikia neno halafu unaendelea na yale mambo ya zamani, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, badilika, badilika. Umelisikia neno, toka kwenye ukoo uliolaniwa wa baba, toka kwenye ukoo uliolaniwa wa mama. Mfate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya uharibifu unayetoka kwenye ukoo wa baba, niachie, mimi sio wa kwako, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini, baba masikini, shangazi masikini, shangazi ndogo masikini, wewe ni roho unayetoka kwenye madhabahu ya ukoo wa baba, mimi sio wa kwako. Leo natoka kwenye madhabahu ya umaskini, niachie, imetosha. Kuna vitu ili unatokaje? Hebu muulize jirani yako, utatokaje sasa? Unatokaje kwenye hiyo madhabahu ulioungamanishwa? Yaani kuna jambo la ajabu hata kwenye Biblia, Kuna watu waliunganishwa kwenye madhabahu bila wao kujua, lakini namna ya kutoka ni Yesu Kristo peke yake. Umwamini kutoka moyoni, umkabidhi maisha yako yote, hapo utakuwa umetoka kwenye kanuni ambayo uliingizwa bila kujua. Tumpigie Yesu makofi. Unajua Yesu wakati amekuja duniani alikuja kutuhubiria wokovu. Hebu mwambie jirani yako, Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Alipokuja duniani alikuja kutuhubiria wokovu ili tuokoke. Akatuhubiria, hatukumwamini, akaondoka. Lakini akatupendelea tena, akamtuma Mungu Roho Mtakatifu.
Akatupendelea mtume,
Sema akatupendelea, akamtuma Mungu Roho Mtakatifu.
akatupendelea, akamtuma Roho.
Hebu ninaomba twende Mwanzo 14, Mwanzo 49 14 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ninaomba uwe makini sana. Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. 15. Akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Hebu inua uso wako kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Isakari alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Yakobo wakati anaacha baraka akaacha kwa watoto wake kila mmoja. Sasa huyu ameachiwa baraka Isakari kwamba atakuwa punda hodari. Bwana Yesu asifiwe. Ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Sasa atakuwa punda hodari. Inuka uso wako kidogo nisikilize. Kwa nini nimesoma andiko hili kwanza? Kuna watu wengi tumeachiwa laana za ukoo. Kuna mambo mengine hujawahi kuyafanya wewe, lakini ulitamkiwa na laana ile inakufuatilia, inakufuatilia wewe, inafuatilia na wajukuu zako. Ukiangalia, ukimfuatilia vizuri Isakari, utaona watoto wake jinsi walivyopigana vita, jinsi walivyolaaniwa. Ni kwa sababu alitamkiwa baraka na baba yake. Ukiangalia hapo, mzee Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, lakini kwa Isakari alipofika akasema, wewe ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Maana yake kazi kwa watoto wake na wajukuu itakuwa ni kazi ya kufanya kwenye kazi ngumu ya kubeba vitu, ya kuhudumia mambo ya kondoo na nini. Ni laana iliyotoka. Sasa kuna watu wengi wanauliza, mchungaji, hivi nimekosea nini? Kwa nini haya yananipata? Ni vizuri kama nilivyokuambia, kwanza kuvunja, vunja, sambaratisha, angalia ulikotoka. Nimetoka kwenye ukoo gani? Kuna tatizo gani? Tunapatwa na nini? Ukishalifahamu hilo, cha kwanza unamuita Yesu ili atawale kwenye huo ukoo wako, ili atawale kwenye kizazi chako. Maana unapokabidhiwa, unapotamkiwa maneno yale, maneno yanaendelea, hayabaki kwa huyu aliyelaaniwa. Kuna saa zingine ulikuwa ndani ya viuno vya baba akatamkiwa balaa, akatamkiwa mikosi. Ulikuwa ndani ya viuno vya baba akaambiwa hautasonga mbele, hautapata kazi. Maana yake na wewe upo ukiangalia. Ndio maana nimekwambia ni vizuri leo tutoke kwenye ukoo, tuibomoe madhabahu. Na leo Mungu ameruhusu kila ukoo tunatuma radi ya moto kusambaratisha kila madhabahu inayosimamiwa na ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Baba wa mbinguni, leo ni siku njema. Wewe Yesu Kristo ulikuja kwenye maisha yangu ili nilisikie neno. Ninaomba Baba, neno lako linikomboe. Mimi nimefungwa, mimi nimefungwa kwenye ukoo, siwezi kutoka mwenyewe. Nishike mkono kama ulivyomshika Petro ndani ya maji akatoka, akatoka. Nishike Baba na mimi nitoke kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu.
Unaweza ukamwona mtu amefanikiwa, unaweza ukamwona mtu anakwenda vizuri, na bahati mbaya sana injili yetu tulio nayo sisi wachungaji, ninawaza sana kwamba injili hii tuliyo nayo tuliyopewa na Mungu, tunaweza tukawashuhudiaje wale watu wa nje kwamba njoo ndani ya Yesu, njoo umwone Yesu anatoa utajiri, njoo ndani ya Yesu, njoo umwone Yesu anabariki maisha yako, wakati wewe uliyekaa unamwamini Yesu moyo, unamwamini Yesu kwenye kinywa chako, haumwamini kutoka moyoni. Na yeye anasema umwamini kutoka moyoni ili atende. Wangapi wananielewa? Na bahati mbaya sana, kama tulivyosoma hapa, wale wanawake walipokuwa wanafukiza uvumba wanafanikiwa. Kuna watu wengi ulimwengu ule wa nje wanafanikiwa, na sisi tuliookoka unamfuata kumwomba msaada. Yaani ukimaliza kumwomba msaada, halafu namwambia samahani, Mungu anakupenda sana, ungenibariki 5,000 maana hata nauli sina. Hebu angalia, umeenda kwa Balesa kumhubiria neno, umemaliza, halafu namwambia Mungu anampenda, nisaidie 5,000 ya nauli nirudi. Hilo neno lako litaingia kweli? Hebu muulize jirani yako, hilo neno kweli atalipokea? Maana yake kuna wakati unafika, kuna wakati umefika Mungu arudishe baraka zake kwenye makanisa yake. Tumpigie Yesu makofi. Arudishe. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ninawaza sisi tuliookoka, utamshuhudia nini mtu aliye nje? Utamwambia nini akuelewe? Utamwambia nini? Utamwambia nini? Kwa sababu anakwenda kwa mganga anabarikiwa kuliko wewe, wewe una matatizo kuliko yeye. Musa alilelewa kwa Farao. Musa alipewa jina na ukoo wa Farao, akapewa jina la Musa. Jina la Musa kwa sababu alikutwa kwenye maji, ni Mungu anayetawala kwenye maji. Musa akalelewa, akasomeshwa, akaua, akaondoka kwa Farao, akakimbia. Akakutana na Mungu. Mungu akamwambia, unatakiwa uende kwa Farao uwaokoe wana wa Israeli. Musa anawaza, nimemkimbia Farao na mimi niliua kule, nirudi tena sitakuwa chakula cha Farao. Yaani anawaza aliua, alilelewa pale na amekimbia kwa sababu aliua. Sasa Mungu anamwambia arudi. Musa akasema, kwanza mimi hata sauti yangu siwezi kuongea vizuri, nitaendaje kwa Farao? Lakini Musa alikuwa anaogopa kurudi kwa Farao, kwamba alilelewa na nini na yote aliyoyafanya, kwa sababu yule ni mfalme, ataenda kumwambia nini? Mimi ninaomba sana kwa namna ya rohoni, na Mungu atusaidie. Uliyeokoka, cha kwanza mizizi yako iwe ndani ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, upate nguvu kutoka kwa Mungu kile unakopita, ujiamini kwamba uliyembeba ni mkubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Tumpigie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nayasema maneno haya, Mungu anataka kujidhihirisha kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yeye hana kesho, ana leo. Mwambie jirani yako leo. Leo utamwona Bwana, utamwona anakutetea. Amesema anajidhihirisha kwenye maisha yako leo. Leo kutakuwa Mtu mwingine. Mpigie Yesu makofi tena. Unajua Biblia inasema wewe uliyekaa hapa hauijui kesho yako. Usiwe mtu wa kutamka kesho nitafanya hiki, kesho nitaondoka kwenda hiki. Mungu anasema leo ni leo, linalowezekana leo ni leo. Usiwe unasema mambo ya kesho. Kesho yako ni mbali sana, hujui litakalotokea kesho. Mwambie jirani yako leo Mungu anakugusa, hajasema kesho. Hujui litakalotokea kesho yako. Kuanzia leo, kuanzia sasa, umelisikia neno la Bwana. Neno hili linakuweka huru kwa jina la Yesu. Ninaomba tumalizie. Nataka nikuonyeshe vitu na Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naomba twende kwenye Biblia yako. Twende kwenye Biblia yako. Mungu akupe kibali tu. Isaya 40 na mstari wa 24. Nitahesabu 3, 1, 2, 3. Tusome wote kwa pamoja. 24 hiyo. Ehe. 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 Turudie tena. Na hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, na shina lao halikutiwa mizizi katika ardhi, tena awapuzia tu. Ehe.
Wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu.
Ehe. Turudie tena. Upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unayeongelewa hapa, ni wewe unayesema kwamba kwa kweli haukupandwa, hukutiwa katika ardhi kama mbegu, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Ukisoma haraka haraka unaweza usielewe. Maana yake ni kwamba kuna watu wengi ni mbegu, tumepandwa kwenye ardhi, lakini pamoja na kwamba tumepandwa, hatuna mizizi ambayo imekwenda kwenye ardhi chini, tuko juu juu. Mbegu, wewe ni mbegu, haijakataliwa na umepandwa ndio, lakini pamoja na kwamba umepandwa hauna mizizi. Yaani lugha nzuri ya kutumia, utanisamehe. Ulishaona boksi limebeba friji? Ulishaona boksi limebeba vitu ndani, redio? Ile redio inapotolewa ndani linabaki boksi liko tupu. Unapokuja upepo unaweza ukalichukua lile nini, lakini ikiwa friji imo ndani yake litakwenda kweli? Ikiwa ndani yake kuna redio litakwenda kweli? Si ni nzito? Sasa sisi tumebaki kama maboksi ambayo tumetolewa ndani. Natolea mfano, sijakuita boksi. Nyosha mkono wako. Nataka neno hili liingie ndani ya mwili wako ili uweze kufanya vita. Ndugu zangu katika Kristo, leo tutaomba dakika 40 ukiwa umesimama. Kuna mtu ile juzi akaniuliza swali akasema, mchungaji, umesema tumefikia mwisho, ulimwengu umefika mwisho. Kwa nini umesema hivyo? Nilionyeshwa mambo magumu sana wakati naomba. Nimeonyeshwa mambo mazito sana mpaka nashindwa hata namna ya kueleza. Inabidi tu niwe namuita mmoja mmoja, namsaidia, namwelekeza fanya hivi na Mungu atakusaidia. Yaani ulimwengu umetekwa na shetani kwa namna ya ajabu sana. Yaani sisi wanadamu, shetani amechukua miliki zetu, amechukua hatua zetu, amechukua baraka zetu, na anachukua kwa mambo madogo madogo ambayo ukiambiwa unashangaa kweli kweli. Nimeonyeshwa mambo 12 ambayo anatumia shetani kuchukua Vitu kwa mwanadamu. Mambo mangapi? Nitakuwa namuita mmoja mmoja, sio ya kutamka, kwa sababu kuna mwingine ukimtamkia anajisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Kuna watu tunaota ndoto mbaya, na ndoto tunazoota unakuta mtu umelala unakandamizwa, unakuta mtu umelala unaona joka jeusi, unakuta mtu umelala unaona joka lina rangi kama tatu nne. Watu wengi tumetekwa, tumetekwa kwa sababu yaani nawaza sijui mwenye kamera nitoe kamera au tufanyeje? Maana nataka kutoa siri ambayo ni nzito sana, ambayo nimeiona nikushirikishe na wewe. Tumpigie Yesu makofi. Ni siri nzito sana ambayo nataka nikusaidie leo. Kuna nyoka anakaa baharini. Huyu nyoka ana rangi nne, ni nyoka mkubwa. Hata ninapoongea hapa kuna wakina dada wako watatu, huyo nyoka anatawala kwao. Ana rangi nyeusi, ana rangi ya shaba, ana rangi kama wazee wetu wanaopaka ile hina. Huyu anakaa baharini na lengo lake kubwa analolifanya, cha kwanza ameteka wakina dada walioolewa na ambao hawajaolewa. Kuna wakina dada watatu nimesema hapa, hata kama kuwe na polisi wako njiani wanakagua, yeye anarudi nyumbani saa 8, yeye anarudi nyumbani saa 7:30, wala polisi hawamuulizi. Wako watatu nimekwambia. Na kuna hao hao wakina dada, kazi yao kubwa, kuna vitu vitatu ambavyo vinafanya kazi. Naomba nisikilize vizuri, nimeonyesha mimi unaweza usipate popote. Namba moja, huyu nyoka ametuteka sisi kwa njia ya mavazi. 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 Nisamehe sana nitakaye kugusa, lakini kwa sababu niseme mambo yako 12, naomba niruhusu niseme matatu. Uko tayari kuyasikiliza? Sijaona mwingine ananyosha. Uko tayari kuyasikiliza? Tufanye wiki ijayo. Tumpigie Yesu makofi. Maana wenyewe watanifuata. Watanifuata wenyewe. Ninaomba Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Usisikitike, nisikilize tu na Mungu akusaidie. Haleluya. Mama, unaitwa nani mama? Hebu simama. Karibu simama. Unaitwa nani jina lako mama? Uwe huru tu.
Naitwa Lena.
Mungu akubariki. Mtoto wako anaitwa nani? Ni mtoto wako huyu? Mtoto, uwe na amani. Mbona unatetemeka? Kuna shida gani? Hebu asimame huyo mtoto. Unaitwa nani?
Ayana.
Hebu simama mtoto mzuri. Mungu akubariki. Umesali kwetu mara ngapi? Mara moja, mara mbili?
Mara nne.
Mara nne. Anaitwa nani umesema huyu?
Ayana.
Ninaomba nikutolee unabii leo. Uko tayari kupokea?
Amina.
Mtoto wako mara nyingi Unapompeleka saluni huwa kuna nywele anazipenda zina rangi huko nyuma, na huwa analilia sana ili aweze kuwekewa. Unalikumbuka hilo jambo? Uwe na amani. Naomba Mungu anaporuhusu kuna jambo nataka nikupe. Mbona unakuwa na wasiwasi? Na ndio maana tunashindwa kutoa unabii kwa sababu yaani anaogopa mama. Naona mama nywele huwa ni rangi gani anayoichagua huku nyuma, mara nyingi analilia makulia.
Sio mara nyingi, yani mara chache, maanake mara nyingi mimi huwa siruhusu waweke extension, lakini utakuta rangi ya pink.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Basi ndicho nilichotaka kutafuta. Nimesikia rangi gani? Ninatuma ujumbe kwa watu wote, uwe makini na rangi ya pinki unayoweka kwenye nywele. Kama kuna mdada yuko hapa, simama nikusaidie ule rangi ya pinki. Unamwabudu yule nyoka ambaye anakuletea ndoto mbaya ukiwa umelala, na huyu ndiye anayesababisha wewe usiolewe, maana amekufunga, ameanza zamani. Rangi ya nini? Ya pinki. Wewe nakufundisha kwa sababu uko hapa, usije ukaenda kwa mtu ukamweleza jambo hili, ni wewe utamhubiria. Ukija kwangu mimi sina, kwa sababu kuna wengine ni wahubiri, nimeongea hapa sasa ataenda kuhubiria. Dada, ninaomba leo mtoto wako anakuwa huru, hata lilia tena, maana ninamtoa alikofunikwa kwa jina la Yesu. Uwe na amani kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie, kila mtu namfahamu, nashindwa namna ya kutoa. Nakwenda namba 2 tena. Ninaomba uliache hapa, ukienda nalo mimi nakuelekeza nilichoelekezwa. Simama mama yangu huyu, uwe na amani. Habari ya uzima, uko tayari kutolewa unabii?
Niko tayari.
Mungu akubariki. Kuanzia leo ninakutuma nyumbani uende, kuna kitambaa kina rangi ya chui, kitambaa unakipenda. Kwa hiyo hicho kitambaa chenye rangi ya chui unaota ndoto mbaya, wanakushusha kuzimu. Mtu yeyote uliye na gauni lile lina alama ya chui ni la kuzimu. Nimemaliza. Ndio maana ndoto mbaya kila siku unaota, kwa sababu lile gauni ni alama. Ukikutana na mzungu yeyote aliyetoka Ulaya lazima kuongeleshe, maana ni alama yao, ni gauni lao. Nyosha mkono. Dada, labda nimekosea, huna kitambaa na kuonea.
Ni kweli.
Mungu akusaidie, naomba ukate. Jambo la tatu, mtu yeyote unayevaa viatu vina alama ya nyoka, unayevaa nguo zenye alama ya nyoka, unamwabudu yule nyoka mwenye rangi nne, na usiku anakutembelea. Na ndio maana unaona mwanaume anakuja anazama mwilini mwako mzima mzima, ni huyo uliye na viatu vya nyoka, uliye na gauni la magamba ya nyoka, wewe uko kuzimu bila kujua. Sofia, hata ukinichukia acha nibomoe, nisambaratishe, nimalize. Tumpigie Yesu makofi. Nisipokuambia hautaweza kupona. Sijakuzuia kuvaa kama moyo wako unaruhusu, lakini nimetuma ujumbe nikupe ili uweze kuelewa. Mchungaji, kwa kweli mimi nasali kila siku na zaka natoa, kwa nini mimi sibarikiwi? Kwa nini ndoto mbaya hazitoki kwangu? Hazitoki kwa sababu una alama zao. Nimemaliza mangapi? Labda nikuongezee moja kama tutoe kwenye 12 ngapi? Hapana, sio yote, hapana, hapana. Wewe unasema tu sina ulinzi wowote. Siku naambiwa niko ndani hata huwezi kuja kunitoa. Wewe unasema malizia tu. Nasema la ngapi? Mtu yeyote unayesuka nywele za Abuja, Abuja zenye rangi nyuma, uko kuzimu, umeonewa. Nimeharibu biashara ya mtu, lakini Mungu anisamehe kwa sababu ameruhusu niseme. Unamwangalia mwenzako, mpige Yesu makofi. Sizijui na sijawahi kuziona na sijui Abuja ni nini, lakini naomba Elekeze leo. Unaposuka zile nywele, mme wako unampa talaka ya kutoka nje. Uwe unajua uwe hujui, anakuwa na ile roho kwa sababu ya hizo nywele. Mambo yako 12 naogopa kuyasema, hautatoka hapa. Hapana. Niishie hapo namba 4 kwa jina la Yesu. Baba, sitakaa. Kuna watu watanifuata. Mmesema niende mpaka ngapi? Hebu ngoja nijitahidi mpaka 6. Mpigie Yesu makofi. Jambo la tano. Utanisamehe kama unayo alama hii uliyetoboa pua mkono wa kulia, nisamehe. Mara nyingi ukikuta mtu ametoboa pua iwe kulia, maana yake ni kwamba yeye ni kiongozi ulimwengu wa roho. Na yeyote aliyetoboa pua lazima awe na muhuri ndani ya mwili wake. Muhuri huu ni mnahitaji zile tattoo. Aliyetoboa pua mkono wa kulia, ninaomba asimame. Mkono wa kulia aliyetoboa ana tattoo. Maana yake yeye ni kiongozi, anaongoza wale watu. Kuna tattoo za aina mbalimbali. Kuna mwingine utanisamehe kama upo, kwa sababu umesema namaliza 6. Uliyetoboa 1, 2, 3 mpaka 4 sikio, wewe ni kiongozi kuzimu, wewe bila kujua. Hauwezi ukatoboa masikio 1, 2, 3, 4 halafu ukawa huna nembo. Unapotoboa lazima uwakilishe. Awe nitatamka kidogo wadudu watatu. Mdudu wa kwanza kipepeo. Mdudu wa pili nyoka kobra. Yaani unakuta kwenye paja anakuangalia namna hii. Na mdudu wa tatu ambaye anawakilisha anakuwa yule mwenye miguu mingi, anaitwa scorpion. Umenielewa vizuri? Nimemaliza, uliniambia 6. 6 ni yaache, hapana. Ni mabaya. Jamani, unajua mimi sijaja kufukuza watu kanisani. Nimekuja ili uje. Yesu alikuja kwa wenye dhambi, hakuja kwa watu wenye sasa sifukuzi, ninayasema hapa uje ili nikusaidie. La saba, mtu yeyote unayevaa nguo fupi iko haijafika kwenye magoti, mume wako atatoka nje. Iwe leo iwe kesho, kwa sababu ile nguo anayetenda kazi ni malkia wa kuzimu. Yamebakia mangapi? Basi niishie hapo ili imebidi mimi nionyeshwe mambo 12 na nimeshangaa sana, sikujua, na mambo haya ni mazito. Ananiambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, watu wangu wanashushwa kuzimu bila kujielewa, ni kwa sababu ya kuiga vitu ambavyo sio vya kwao. Ninaomba nikwambie, tupa kabisa nguo zilizo na alama ya nyoka, tupa kabisa zilizo na magamba ya nyoka. Ninaomba nibakize 5 wiki ijayo sasa. Karibu ndugu zangu, ninaomba tutunze basi kesho au niendelee? Mtu yeyote.
Kuna mtu amezituma hizo kucha. Niishie hapo au niendelee? Wewe uliyeongeza pinde za mvua, sio za kwako, ni za kuzimu. Usichukie sasa, sema endelea, mbona umenyamaza? Na jambo hili nimeletewa wiki hii hii. Ndugu zangu katika Kristo, ulimwengu umetekwa. Kuna vitu umetekwa bila wewe kujua. Na kwa nini nilikuwa ninalia? Nilikuwa namlilia Mungu nikimwambia Baba, ninaomba, kwa nini ndoa zinavunjika sana? Kila siku ndoa zinavunjika, kila siku matatizo ya ndoa. Kwa nini? Ni wapi tunapokosea wachungaji, ili tuweze kurekebisha, ili watu hawa wawe salama? Maana akiwa na amani nyumbani, ana amani na kanisani. Mungu akasema, shetani anatenda kazi asubuhi, shetani anatenda kazi mchana, shetani anatenda kazi usiku. Na kuna watu wamejiingiza. Mfano, unaweza ukaenda tu dukani ukaipenda ile nguo ya chui, ukaipenda vizuri kabisa, ukasema hii nguo ina mng'ao. Namba ngapi tunakwenda? Namba ngapi? Tunakwenda namba 9 au 10? 9. Nguo yoyote, uwe kwenye harusi, uwe kwenye sherehe, nililetewa maneno haya sijayakariri. Hii nguo inayoitwa ya alumini, maana neno lilipita tu. Kuna nguo ukivaa kama uko mbele, kama ni usiku inang'aa. Inaitwa nguo gani? Ngoja naipata jina lake. Nimepewa jina. Hizi nguo zinazong'aa, yaani ukiwa mbele unaonekana wewe, ukiwa umekaa sehemu unaonekana wewe. Zinang'aa zile zinaitwaje? Aluminate, sijui aluminate, zinaitwaje hizi nguo? Ngoja nitalipata jibu sasa hivi. Haitakiwi hiyo nguo kwa sababu zina wenyewe. Na ndio maana nieleze kitu kimoja, nisikilize vizuri, inua uso wako. Hawa watu wa kimataifa ni wachache sana kuliko hata sisi walokole Tanzania nzima. Lakini hawa watu walio kimataifa wamepata power kutoka ulimwengu wa giza, wanajiingiza kila eneo. Ukienda kwenye sehemu ni leo usikilize redio, ukae vizuri, umwangalie, amejiingiza kule mtu ambaye hayupo kwenye ulimwengu wa kawaida. Ukienda kwenye kampuni ile kubwa utamkuta kule amejiingiza. Wana power gani wanajiingiza? Cha kwanza, kama nilivyokuambia, wanapata power ya kuteka. Tumetekwa sisi bila kujua, na vitu vinavyotumika ni vya kawaida, vya kawaida. Katupe viatu vya magamba ya nyoka, katupe magauni ya magamba ya nyoka, kagawe hizo abuja. Mungu atakusaidia. Mpigie Yesu makofi. Wiki iliyopita nilimwombea dada mmoja alikuwa na nywele za bluu huku nyuma. Ninaona leo hajarudi, lakini amepona. Mimi namshukuru Mungu hata asiporudi. Tumpigie Yesu makofi. Kuna vitu ambavyo sitaweza kukuficha, ni vizuri nikwambie uwazi ili ushikilie wokovu wako. Wokovu wako unasambaratishwa na vitu. Hapa uko salama, ukirudi nyumbani unaishiwa nguvu. Kumbe ni vitu ulivyoviweka ndani ya nini? Ya nyumba. Ni nguo ulizo. Mbona mchungaji nikiwa sehemu nyingine anakuwa salama, nikirudi nyumbani nguvu zinaniishia. Hiyo gauni la magamba ya nyoka. Mchungaji umeharibu, nisamehe kama nimeharibu. Mpigie Yesu makofi. Tuko kwenye ngapi? Sinibakize mbili basi tuje tumalizie. Hebu mpigie Yesu makofi.
Nyota kwenye shingo zinaanza nyota tatu ni star. Wewe ukiwa na nyota tatu, moja, mbili, tatu, ni kiongozi wa hoteli. Yaani dada yoyote anayetaka mwanaume kwenye ile hoteli, wewe ndio watakuona mwenye nyota tatu, na unakaa kwenye hoteli ya nyota tatu. Zikiwa nne, zikiwa tano, unakaa kwenye hoteli ya nyota tano. Kwa hiyo yeyote uliye na nyota hapa, wewe ni mwakilishi wa kuzimu. Na ndio maana ukienda popote, hata airport utawakuta wana eneo la kukaa, wanakuwa wako kazini muda wote. Takupa siri ya shetani. Pigie Yesu makofi. Tumemaliza. Imebakia wengine mbili, wengine moja. Yaani watu wameishiwa nguvu kabisa. Pole sana. Hasa kama mimi nimeelekezwa ni baba yako, ni vizuri nikuelekeze ili tuweze kupona wote kwa jina la Yesu. Kuna vitu unaweza ukaingia bila wewe kujua. Amena, amena. Mfano, unaweza ukawa umetunza vitu bila wewe kujua, bila wewe kujua, mpaka Mungu akupe kibali. Hizi nguo za kung'ang'aa za kumeremeta ni za kwao. Naomba sana Mungu akusaidie. Nimemaliza 12, mpigie Yesu makofi. Ni 10 na ngapi? Huku 12, nyie 11, nafikiri hamkuwepo.
Bado moja.
Mbona nimesema yote? Basi namalizia kwa sababu umesema, mimi nimemaliza 12 lakini umesema bado, naongezea. Mtu wa aina yoyote uwe binti, mtu wa aina yoyote uwe mama, usije ukavaa pete kwenye mkono wako bila kuvalishwa. Unapovaa hiyo pete kwenye mkono wako, tayari umeunganishwa ulimwengu wa giza. Uliyeko hapa, uliye na pete, simama nikusaidie, maana tayari uko kuzimu. Hata usipopiga makofi ni sawa tu. Nilienda dukani nikaipenda hii pete nikavaa. Wewe ina wenyewe, ina wenyewe. Kama nimekugusa kwa namna moja au namna nyingine, mimi nimemaliza kazi niliyotumwa, nisamehe sana. Sijakufukuza kanisani, nimekusaidia ili tusonge mbele kwa jina la Yesu. Unakuta mtu kavaa pete kwenye kidole kadogo, unakuta huu kidole hiki amevaa pete, ni kiongozi. Nimekwambia wakati naomba ndio nimeonyeshwa hayo. Mungu akaniambia kuna ndoa zinavunjika ni kwa sababu ya kuvaa vitu. Unapovaa vitu wewe unakuwa na roho. Kwa hiyo ile roho inamwingia baba. Inapomwingia baba anaanza. Pigie Yesu makofi. Ninaporuhusu swali, niruhusu maswali matatu ili nikuweke sawa, maana umesikitika sana. Karibu mwenye swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Je, anayevaa pete mkono kwenye kidole mkono wa kulia?
Mzee Kaboyoka, pete yoyote nimesema unapoivaa wewe kwa madhumuni yako au kwa kuipenda, sio wewe, kuna roho imekuamuru.
Amina.
Amena, amena.
Mimi swali langu mchungaji, ulisema mimi nikiwa nyumbani nashindwa kuomba kabisa siku hizi.
Ndio.
Yaani nikiingia tu ndani network inakata, naweza nikawa nataka kuomba kabisa, natoka huko, lakini nikifika tu ndani shughuli imekwisha.
Sawa. Ndio. Mungu akusaidie. Kitu cha kufanya na kushauri sana, baki na pete ya ndoa, hizo pete zingine ulizonazo zitupe zote. Hakuna kingine. Fanya hivyo leo, utaomba na Mungu atakubariki. Nguvu yako inapambana na nguvu nyingine. Unapofika nyumbani unavaliwa na wale wenye pete, kwa hiyo wanakunyang'anya kinywa. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mie ikifika jioni kwamba niombe, sina maombi ya kuomba, yaani ni kulala tu. Ni nini?
Mungu akusaidie. Ninaomba, nimetamka leo maneno magumu sana ambayo sijawahi kuyatamka toka kanisa nilifungue. Ninaomba unisikilize vizuri. Kungekuwa na uwezekano ningezionyesha zile nguo zote. Saa zingine ni mdada, lakini bahati mbaya umekwenda ukapenda nguo, kumbe ile nguo iko kwenye mikataba bila wewe kujua. Nimesema kuna aina ya nguo, kuna nguo zina magamba ya nyoka yanaonyesha nyoka. Namba mbili, kuna nguo zingine ambazo ni za chui. Uwe makini sana. Na nguo zingine zinazong'aa, unaweza ukavaa tu, unajua wewe hakuna neno lolote, lakini ile nguo inakushusha na inaruhusu uvamiwe. Sasa dada ameuliza yeye kwamba unapolala unakosa nguvu. Hebu ukilala unaona nini? Hebu sema.
Naweza nikalala, naweza nikaonana na mamangu kwenye ndoto.
Ndio. Ndio.
Nagombana naye, naweza nikashinda naye katika ulimwengu wa roho hata mjomba.
Ndio.
Napigana naye kabisa mpaka nashinda. Sasa sijajua.
Yaani unaweza ukamwona baba yako, baba mzazi, unapigana naye. Lakini bado unaweza ukamwona mjomba. Mjomba ni wa upande wa mama, sio wa baba. Na yeye unapigana naye. Si ndio?
Nimesema ni mama, sio baba.
Aha.
Nimesema mama.
Mama wa kwamba unaweza ukamwona sio baba, ni mama. Na unaweza ukamwona mjomba. Amena, amena. Hili sasa naomba nimsaidie dada kwamba kwenye ukoo wa mama kuna uganga wa kienyeji, kuna uchawi. Naongea na wewe dada, sema ndio au hapana.
Ndio.
Naomba kule aliye ana ile la swali. Naomba nimalizie tafadhali ili niweze kuponya. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mfano kama haujabandika kucha na kucha zako tu umeshuka, yani ndefu.
Hazina neno, tunasema kubandika. Kubandika. Sikukatalii usije kanisani kwa sababu umebandika kucha. Hapana, njoo kanisani, utakutana na Yesu atakuponya tu. Mpigie Yesu makofi. Karibu mama.
Baba, ulitufundisha kwamba nguo zozote tunazonunua tunatakiwa kuzitakasa.
Ndio.
Sasa hizo nguo za mabaka ya nyoka na chui kuzitakasa haisaidii?
Ndio. Ninaomba nikwambie, ni sawa sawa na una hirizi ndani unafunga kwenye kiuno ukasema unaitakasa, itatakasika kweli? Na ndio maana nimetamka vile vitu ambavyo havitakiwi viache, havitakasiki. Una hirizi ndani baba, katika jina Yesu naifunga tu isitende kazi, haiwezekani, kwa sababu una nembo yao, na ndio maana unaishiwa nguvu unaporudi nyumbani, na ndio maana umekuwa ukiwa barabarani unashangaa kwa nini kuna usumbufu wa namna hii. Mwingine karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi nimepata shida moja hivi karibuni.
Ndio.
Mara nyingi unakuwa labda nimetoka kwenye mihangaiko yangu narudi nyumbani, nikifika nyumbani, yaani kwanza shida inaanza kunipata nikiwa njiani.
Ndio.
Nakuwa mwili umeishiwa nguvu, alafu nafsi inakuwa inasononeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo saa nyingine nawaza hichi ni kitu gani? Au nataka kufa nini? Yaani nakuwa naogopa.
Dada, jibu ni rahisi tu. Ninaomba na kushauri leo, usivae tena hicho kipuli kwenye pua yako. Toa kabisa, kwa sababu mwenye hicho kipuli anakifuatilia. Hebu simama nikusaidie. Uko wapi? Nakutafuta. Kumbe yuko nyuma hapa, nimekuacha. Ninaomba kile kipuli kiache, utapona na utakuwa uko huru kabisa. Ninaomba mkono wako wa kulia ushike kwenye moyo wa kulia, wa kulia, uwe na amani. Ninaagiza wewe mwenye kipuli, leo unamfuata usiku na mpa ndoto mbaya, maisha yake anahisi kufa. Yesu anasema leo anakukomboa, ondoka. Rudi wewe joka la kuzimu.
Kwa sauti ya pili tena. Rudi ewe joka ya kuzimu, rudi chini ya bahari. Sauti ya mwisho. Hii ni sauti ya tatu. Na kuapisha, na kuapisha. Umeweka alama kwenye mwili wake. Rudi kuzimu. Wewe joka una mamlaka naye. Mtapike kwa sauti ya kwanza, mtapike kwa sauti ya pili, mtapike. Nenda achia ufahamu, nenda achia utosi, nenda achia mikono yake.
Baba, mimi na tatizo moja, najitahidi sana kuacha pombe, lakini najikuta naacha kwa muda mfupi, narudia tena kuendelea kunywa pombe, na hiyo hali siitaki.
Hili swala nilikuwa nimelificha sana. Sasa dada, umeniletea balaa. Yaani nimejitahidi kuficha hili jambo ili nitengue, lakini huyu dada sasa nimjibu hili jambo. Dada, naomba majina mawili. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cecilia Busuge na lingine niliitwa Juliana.
Unajua kwa nini hauna mume?
Sijajua.
Ninaongea na wewe, nilikuwa nakwambia hauna mume. Tatizo lako ni dogo sana. Na ndugu zangu, nitaendelea kuwasaidia mmoja mmoja jinsi utakapokuwa unanitafuta kuniuliza. Ninaomba kusema neno hili ili kumsaidia na dada. Zile taiti za kuvaa unalala nyumbani usizitembelee barabarani. Dada, ninakuomba katupe taiti zote zinazoonyesha nguo ya ndani. Baraka zako utakuwa nazo, na kuanzia leo ninavyotamka kuna malaika na kukabidhi unaenda naye.
Amina.
Message nimesend kwa wengine. Siku ya leo ni mbaya sana kwako eh? Ongeza makofi kwa Yesu. Dada yangu, ukienda kutupa leo unapata na mwanaume, na leo unakuwa uko huru kabisa. Hakuna kitu. Nisamehe sana ambaye nakukwaza kwa sababu sina namna ya kuongea. Sina namna ya kuongea. Sina. Kuna mtu yuko kuzimu ambaye anashughulikia tight, ni nyoka, ana rangi ya shaba. Kwa hiyo unapovaa ile tight anakuja kwako anakupa nguvu. Na ndio maana ukiangalia kuna tight nyingi zimechorwa nyoka. Ninaomba niishie hapo kwa sababu ya muda.